Watu husoma, hukusanyikana ima majumbani au misikitini, wakasoma hizi Yasini tatu. Yasini ya kwanza wakasoma kwa nia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape tulul umri ma tawfiqi litaa, kuwapa umri mrefu na kuwafikia katika taa. Kisha wakasoma dua baada ya kusoma Yasini, soma Yasini kwa nia kama hiyo. Kisha wakasoma hii dua, Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma ya dhal manni wala yumannu alayk au wala yumannu alayhi, zote sawa. Ya dhal jalali wal ikram, ya dhal tawli wal in'am, la ilaha illa anta, dhahara allajin wa jara almustajirin wa amana alkhaifin au wa ma'mana alkhaifin, yote sawa. Allahumma in kunta katabtani indaka fi ummi alkitabi shaqiyan au mahruman au matrudan au muqattaran alayya fi rizqi famhu Allahumma bifadlika shaqawati wa hirmani wa tardi wa iqtara rizqi waktubni indaka au waathbitni, yote iko indaka fi ummi alkitabi sa'idan marzuqan muwaffaqan lilkhairat fa innaka qulta wa qawluka alhaq fi kitabika almunzal ala lisani nabiyika almursal yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Ilahi bitajalli al'azami fi lailati nisfi min Sha'ban almukarram allati yufraqu fiha kullu amrin hakimin wa yubram an takshifa anna min albala'i ma na'lamu wa ma la na'lam wa ma anta bihi a'lam innaka antal a'azzul akram. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Niwafasirie hii dua kidogo. Hii ni Yasini ya kwanza. Wakimaliza kusoma hii dua wakaya, kisha yasomwa tena Yasini ya pili kwa nia biniyatil ismati min al-afat wal ahat, biniyatil ismati min al-afat wal ahat, kwa nia Mwenyezi Mungu atuhifadhi na afa, matatizo yoyote na matukio yoyote mabaya. Kisha wakasoma Yasini, kisha wakasoma dua hii hii, kisha wakasoma tena Yasini ya tatu biniyati ghina alqalb wa husnul khatima au istighnai anin nas wa husnul khatima. Mwenyezi Mungu akupe ghina, kujikwasia, kujitosheza na watu, usimuhitajie mtu, muhitajie yeye. Tafsiri ya hii ni dua kwa wale ambao kwamba wao watataka kusoma. Baada ya kupiga bismillahi wamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma, e Mola, ya dhal manni, wewe ndo mwenye kutenda zema, wewe ndo mwenye kuwatolea watu matusi, mimi nimewafanyia kadhaa na kadhaa, wala yumannu alayhi, yeye hatolewi matusi. Ya dhal jalali wal ikram, e mwenye utisho na mwenye utukufu. Ya dha tawli, mwenye zipawa, wal in'am, na kuneemesha. La ilaha, hapana mola illa anta, isokuwa ni wewe tu. Dhahara allajin, wamedhihirika kwako wewe, wamekuja kwako wewe. Allajin, wale wenye kujitegemeza kwako wewe, wenye kukuhitajia wewe. Wajara almustajirin, na tumetaka ujira, tumetaka kusaidiwa, tumetaka kuokolewa, wametaka kuokolewa wenye matatizo, wenye shida, wenye dhiki, wenye makero, wenye matatizo, wenye kila majanga, wametaka jiwari kwako wewe. Wa amana alkhaifin, na aogopaye yoyote akija kwako huaminika. Au wa ma'mana alkhaifin. Allahumma, e Mola, in kunta, ikiwa wewe, katabtani, umeniandika mimi, indaka, kwako wewe, fi ummi lkitabi, katika hicho ummi lkitab, Kitabu chako wewe ambacho kwamba Mwenyezi Mungu kitabu kama hicho ukiuao ni wewe na yaiuao yaliyomo ndani ni wewe. Kwa hiyo nakuomba ikiwa umeniandika mambo haya shaqiyan, kwa mimi ni muovu, au mahruman, au ni mwenye kukoseshwa, au matrudan, au ni mwenye kufukuzwa katika rehema zako, au muqattaran alayya fi rizqi, au riziki yangu ni yenye kubanwa. Famhu Allahumma, futa ewe Mola, bifadlika, kwa fadhila yako, kwa ubora wako, kwa utukufu wako, shaqawati, uovu wangu ubadilishe, uniandike mwema, wa hirmani, na kukoseshwa kwangu mimi rehma zako na maghfira yako na msamaha wako, wa tardi, na kufukuzwa kwangu katika rehma yako. Ondosha hiyo kwamba mimi nisiwe tena mwenye kufukuzwa, bali uwe mwenye kunikurubisha. Wa iktara rizqi, na riziki yangu kuwa ni muqattar, ni yenye kufinywa, ni yenye kubanwa, ni yenye kufanywa ya dhiki, unifanyie riziki kundufu. Wa athbitni indaka au waktubni indaka, unthibitishe kwako wewe katika hiyo ummul kitab, fi ummil kitab saidan, kwamba mimi nitakuwa ni mwema, maruzuqan, ni mwenye kuruzukiwa riziki nyingi za halali, na hakuna riziki bora kama kuruzukiwa taa. Muwafaqan lil khairat, mwenye kuafikiwa kufanya mambo ya kheri. Innaka ala kulli shay'in qadir, wewe katika kila jambo ni muweza. Innaka qulta wa qawluka alhaq, wewe umeshanena kwamba waweza kulifanya kama hilo na neno lako ni la kweli. Fi kitabika almunzal, katika kitabu chako uliokiteremsha nao ni Qur'ani. Ala lisani nabiyika almursal, kwa ulimi wa mtume wako uliomtumiliza ulinena maneno gani? Kwamba yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit wa indahu ummul kitab, Mwenyezi Mungu hulifuta litakalo na huandika litakalo, hulithibitisha, na yeye ndo mwenye ummul kitab, hakuna mwenye kumuingilia. Ilahi, e Mola wangu, bitajalli al-azam. Kwa hiyo atajalli al-azam, kwamba wewe leo una atajalli al-azam, yani wewe leo wadhihiri kwa waja wako kwa ofa ambayo kwamba kwa lugha ya sasa tunasema big offer, sio the biggest offer kubwa ambayo kwamba wewe ya kutoa msamaha kwa waja wako. Basi mimi nakuomba iye fi lailatin nisfi min Sha'ban al-Mukarram, hiyo ofa yapatikana katika lailatun nisfi min Sha'ban al-Mukarram, allati, usiku ambao kwamba yufraqu fiha, hupambanuliwa ndani ya usiku kama huo, kullu amrin hakimin, kila jambo ambalo kwamba wewe umelipangia, umelihakimisha, umeshaliamulia, wayubram, na hukatwa siku hiyo. Mwenye kufa siku fulani ni usiku kama hono, mwenye kuhuika maisha fulani ni siku kama hono, mwenye kutononoka na jambo fulani ni usiku kama hono. Ombi letu antakshifa anna, utuondolee sisi, utufunulie sisi, utuepushie sisi min albalai, bala, walwaba, na makero, ma na'lam, kila tuyajuao, wa ma la na'lam, kuna mengine sisi hatujui, wama anta bihi minna a'lam wa ma anta bihi a'lam, na kila lile jambo ambalo kwamba wewe walijua zaidi kutushinda sisi. Sababu innaka, hakika yako wewe, antal a'azzu, wewe ndiyo mtukufu, wa al-akram, uliokuwa mkirimu zaidi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo hii ni dua husomwa katika usiku wa ile Lailatun Nisfu min Shaaban. Na kwa faida ya wasikilizaji, tukimalizia, wanazuoni watuambia kwamba yule mwenye kusoma usiku wa Lailatun Nisfu min Shaaban akasoma neno la Mwenyezi Mungu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimina mara 2375 huwa ni aman mwaka mzima kutokamana na balaya na hamu na ghamu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Yoyote ambaye wanazuoni watuambia katika mujarabati, usiniulize hadithi, umeamini nena, hukuamini ni hatia mwenyewe. Ni katika mambo walioyajaribu wakayakuta kwamba mtu usiku wa Lailatun Nisfu min Shaaban akaeta La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimina mara 2375, basi huwa ni amana, yani huaminika mwaka mzima na balaa. Mwaka mzima wewe utaaminika na balaa. Kwa hiyo tuitahidi, tulete dua, tusome hizi Yasini tatu, tulete Allahumma ya dhal manni, sawa majumbani, sawa peke yako, sawa msikitini, wala usisikilize ule atakayekwambia haifai. Huendi kuzini, huendi kutukana, huendi kusengenya, wenda kumuomba yeye. Ataka atakupa, hataki hatakuadhibu kwamba kwa nini umekuja kusoma Qur'ani, kwa nini umekuja kuniomba mimi? Jamani, nikiwa hatutomuomba Mwenyezi Mungu tumuombe nani? Kadhalika usilale usiku wa Lailatun Nisfi min Shaaban mpaka usome hizi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Una haja yoyote, tawassal kwa dua kama hini, aya kama hini, insha Allah taala Mwenyezi Mungu awe ndio sababu ya kukuoneshea, ya kukuondoshea makero ulionayo na dhiki ulionazo. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Mwenyezi Mungu atujalie usiku kama hunu tupitie kwa mazuri kama uliowapitia waliotangulia na wale waliokufa mbele za Mwenyezi Mungu wakatuwekea mambo kama haya. Inshallah Mwenyezi Mungu khairi kama hii niwafikishie. Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ombi langu wewe, ikiwa imekufurahisha haya, share na mwendani wako apate kuyasikia. Ahsantum wa jazakumullahu.